Brush hata meno. Wanaweka watumishi. Kisha wakimwona ule mtumishi anakuja, Bwana Yesu asifiwe. Unamweka tena Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bahati mbaya ni baba yako. Unakuja tena na kuombea. Kila anachoweka kwa kichwa chako ni makaa ya moto. Watu wa Mungu, tukue na mipaka. Tukue na mipaka. Kuna malango ambayo tunaacha katika familia yetu, tunashindwa kuifunga na tunasahau. Utaona maisha yako yanazunguka pamoja tu, unazunguka. Ni aibu tu kwa aibu. Unalia capital. Kuna watu walisema kwamba tumefanya harambee miezi mitatu, wamepata 10,000. Miezi mitatu familia imefanya harambee. Utazunguka pamoja. Mungu akikufanyia neema ukipata 4,000, magonjwa yameingia kwa nyumba yako, unatoa 4,000 na umeingia deni ya 3,000. Kwa hiyo wakati ulipata 4,000 ulianza kufurahia kwamba ninaanza kukimbisha 10,000. Sasa unajipata unadaiwa. Bahati mbaya aliyokusaidia jirani, hiyo pesa ilikuwa ya kulipa pia nyumba. Sasa nakukujia. Landlord amekuja mwenzangu. Sasa wewe unataka kujibu, yeye ameshajibu masauti manne matano. Kuna wadada hivyo. Sasa mimi nilikusaidia, imekuwa ya kitu, wewe uliniambia. Sasa mimi nitafanya nini? Na hiyo pesa nilikupa baba nani njoo alinipa na nilimwambia nimeshalipa. Bahati nzuri tuko na kanisa hapa watu wanalala. Unakuja unasema papa leo ninaomba, umekimbia pesa ya wenyewe. Kama unataka kufaulu kuja tu ukiri nikuombee. Mimi niko tayari kwa ajili ya kukusamehe. Amen. Hata kama ulitusi pastor mwingine, kuja tu nikuombee na Mungu atakusamehe. Amen. Ufunga hiyo mlango na mlango ingine ifunguke. Uanze kutoa chekumi. Kila siku shida shida. Siku kani utaingia na wewe ofisi unacheka. Haya. Sema ninafunga hiyo mlango kwa jina la Yesu. 11. Ninaenda kwa haraka kwa sababu hii nikisema niingie nitazama sana. Kuna vitu nimeruka. 11, ndoto. Ngoja kwanza nifike tutafika kwa ndoto. Niongelee kwanza kuhusu ile ufunuo, hii imagination hii. Angalia, kuna mlango ingine inayotuingilia. Hiyo iko hapa, ninawaombea. Hii ninawaombea. Hapa haukukuwa na nia mbaya. Unaona picha, unaona simu na masimu yenu kubwa. Sinauliza, simuseme. Mnawoga nini? Zinaongea tu tunacheka. Angalia. Simu na simu kubwa. Angalia. Kuna mapicha ma move mnaochi. Unaochi ma move, unaanza kuharibu uso wako. Dakika chache umelala, ukajiona kwa ndoto unafanya mapenzi. Si ndivyo? Ni kumaanisha kwamba kile unachopitia ni mawazo ya kile ambacho ulikuwa unaona. Kwa hiyo umefungua mlango wa maroho kwa sababu ulipokuwa unaona ulitumia dhamiri. Direct ni roho. Wewe unaona lakini mwili wako unafanya. Si ndivyo? Mko hapa msijifanye kwamba nyinyi watakatifu. Nikianza kuwataja hapa mko wengi. Unacheka, unacheka tu meno unacheka. Baada ya pale ndio ile mapepo inaandama yaandama watu wengi hapa. Infection, vitu fulani, kwa sababu umefungua mlango ili hawa wakukujie. Havina maana. Kama uko na mtu wako unaona kwamba umemshiba, hauko tena na nisia, Ndio unaweza kuochi na ile mapepo iwafuata wote, mzaa mapepo. Halo, hapa kuna watu wamejifanya tu, lakini ninapendaga vile Roho Mtakatifu anaongea na ofisi iko wazi. Wakati unakuja hivyo kunyambia, unyambie tu ili watu wengine wasione, si ndivyo? Ukuja tu nikuombee, usipee shetani nafasi kwa sababu amekuingililia. Au kwa unaota hii ndoto na unaanza kuiota. Halo. Halo. Tuingie kwa ndoto. Ndoto ni mlango wa roho. Ni mlango ambayo Mungu anapitia kwa ajili ya kuleta ujumbe kwa alio wake. Ndoto ni mlango wa roho, ni mlango Mungu anaopitia ili apeye mjumbe kwa alio wake. Kwa sababu ndoto ni Mungu aongea, na maana yake ndoto shetani pia ongea. Sikiliza Yoeli 2:28. Yoeli 2:28 ili uelewe kwamba ni ndoto, ni roho, ni maisha ya roho. Ndoto ni mlango wa roho. Manake ndoto shetani anaweza kupitia pale anaiba. Ndoto Mungu anapitia pale anaacha kitu. Yoeli 2:28.
Kitabu ni cha Yoeli mlango wa 2 mstari ndogo 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu.
Mungu atamimia roho ya manake ndoto haikuwe bure. Kuna mlango wa roho ambayo Mungu anaweza kutumia ama shetani anaweza kutumia.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto.
Wataota ndoto. Haikuwe bure, inakuwa kulingana. Roho ni mlango. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ya mambo ya Mungu ndipo unaota ndoto ya wamalaika. Niliona kwa sababu ulisoma Biblia, niliona mtu malaika kama Yesu, niliona mtu kama Mathayo, hakuna ndevu mingi kama Musa, kwa sababu ulisoma miandiko ya Biblia. Lakini kama unaochi, kuna mlango ambaye shetani ameingia, kwa sababu ni viwango vya roho umeingia. Ama kama umelala na hasira, umeshikia mtu hasira, kuna ndoto utaota kulingana na hasira yako. Kwa hiyo ni mlango umefungua. Ndio kwa maana Mungu anasema usikubali hasira yako itowe jioni. Toa, usilale, kwa sababu wengi tumelala na hasira na tumefungua shetani. Tupe Yobu. Ayubu 33:14. Ili uelewe ndoto si kitu ya kucheza nayo. Ni japo Mungu anasema itamimia roho yangu ili wazee wa wote. Maana yake kisipokuwa roho wa Bwana wazee hawezi kuona ndoto. Usipuze ndoto, mtu wa Mungu. Ni kinywa cha Mungu, na shetani pia anaweza kukuongelesha kwa ndoto.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 33 mstari ndogo ni 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, hajapokuwa mtu ajali.
15.
Katika ndoto,
Katika ndoto Mungu nena.
Kwa hiyo anapomimia roho yake inatakiwa akukuleta mjumbe. Ni mlango ambayo anaotumia ili anene akupe mjumbe. Usipuuze ndoto. Kama Mungu amekukataza kupitia ndoto, shika. Kama Mungu amekubali kupitia ndoto, shika. Kama unaona mvita kupitia ndoto, usicheze, omba. Kama Mungu amekuongelesha, fanya kitu fulani, toa kitu fulani, fanya mafungo fulani, fanya. Kwa sababu ndoto Mungu anapoachilia roho yake, na ndoto Mungu akiongea, anaweza kuongea katika mahubiri au shike kitu, anaweza kuongea kwa mfano au shike kitu, au elewa kitu. Kwa hiyo anaweza kuwa kupitia kwa ndoto. Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema ndoto mbaya iliyokuwa mlango shetani alikuwa anapitia, kwa jina la Yesu ninafunga, ninafunga hiya malango, hiya malango, hiya malango kwa mawazo, ninafunga, ninafunga, ninafunga kwa jina la Yesu.
Ndoto mbaya iliyokuwa mlango shetani alikuwa kwa jina la Yesu ninafunga hiyo malango, hiyo malango, hiyo malango, hiyo mawazo, ninafunga, ninafunga, ninafunga kwa jina la Yesu.
Unajua hii kitu ninachoongea ni ukweli. Kama unapenda mtu utamuota. Kama zaidi watu wa ndoa ambaye mwanaume unampenda sana. Mimi nilimuona tumekaa kama tuko kwa sherehe, niona kama tunataka kufanya harusi. Unaona harusi tu kwa sababu ulimpenda. Sasa wakati unataka kuja kunishika kwa mkono hivi, nikaona msichana mmoja hivi anakuja anapita hapo. Sasa wewe ukasema hapana, si yeye. Kwa nini wewe umekuja? Hiyo ni mambo sisi tunapokea. Kwa nini? Kwa nini wewe umekuja? Kuna kuja kupitia hapo, unataka mke wangu akasirike. Sasa baada ya pale nikakuona sasa wewe unakuja tu, unakuja nyuma nyuma yangu pole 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 pole, ukanishika. Sasa nikaona kwamba hatuko tena pale. Nikaona kwamba tuko kwenu. Ni kumaanisha unapomuwaza sana huyu mtu utamuota. Lakini mimi nataka nikwambie, muwaze sana Yesu. Muwaze sana Yesu.
Amen.
Ukilala ulala pamoja na yeye, ukiamuka waamuka na yeye, ukitembea utembee na yeye kila wakati, ili ukuwe na kiu ya kuomba.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo hata ukipitia changamoto hautastuka kwa sababu uko na yeye. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mtu asikudanganye. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Ya mwisho 12, si nimemalizia 12 ni kuamua. Kuamua ni volontaire. Volontaire ni mwamuzi. Kuamua. Volunteer. Kuamua. Ama si ni Kiswahili? Umekubali ama umeamua. Kuamua. Unasema kuamua. Kuamua iko sawa. Kujitolea. Kujitolea. La. Lakini nina uhakika ni kuamua. Ukiamua, kwa sababu hii mambo ya Mungu tumeamua, si ndivyo? Hapa tumeamua ya kwamba tumekuja ibada, tumeamua. Hata tukisema sasa ati asubuhi tutaamua, ni kumaanisha kwamba ule tuliopenda tumeamua, si ndivyo? Nyinyi muendelee na hiyo ya hata decision ni muamuzi, kuamua. Kuamua, ya. Kuamua kwako kunaweza kukupa vitu ili uchague kupitia utukufu wa Mungu.
Kuamua kwako unaweza kukupa uchague vitu vinavyokupa kupitia utukufu wa Mungu. Ukiamua tu, ama ni tulisema kuamua? Ha? Ukiamua tu ya kwamba mimi nampenda Yesu, unaweza kuchagua vitu ambavyo Mungu atakupa kwa utukufu wake. Kuna kuamua kwa kuamuliwa kwa watu, kuna kwa akili zako, na kuna mapepo pia inaweza kukuamulia. Kuna watu hapa hawezi kuamua peke yake, inatakiwa aulize mtu. Niende kwanza niulize mama nione vile atasema. Niende kwanza niulize. Amen. Wewe ukishaamua, umeamua. Uzisha Mungu. Sasa nisikilize. Yoshua aliambia watu, mchague, muamue njia ambayo nyinyi mtafuata. Lakini mimi na familia yangu tumeamua, tumemchagua nani? Mungu. Kwa nini? Ukishaamua kwa Mungu, hatakupa vitu ambavyo utachagua kwa ajili ya utukufu wake. Ni kumaanisha uchaguzi mzuri wakati unaamua njia ya kumtumikia Bwana. Amen. Kazi, mtumikie Bwana, utapata uchaguzi mzuri. Ndoa, mtumikie Bwana, utapata chaguzi mzuri. Halo, Joshua 24:15. Nimemaliza. Joshua 24:15.
Kitabu ni cha Yoshua mlango 24 mstari ndogo ni 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambaye baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao.
Chagueni
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Mungu. Ni kumaanisha wao wamemchagua Mungu. Mtu wa Mungu, mlango kubwa ni muamuzi wako. Mlango kubwa, ukishaamua kumtumikia Bwana, hamua. Ndipo panapokuwa jaribu kubwa. Ukiamua kumtumikia Bwana, wanaweza kufunga mlango wa mafanikio. Halo, umeamua kumtumikia kabisa, wamefunga malango yote, kile unachofanya akienda sawa. Wanataka nini? Ufunge hiyo mlango wa kumtumikia Bwana, ufungue mlango wa shetani. Sababu wewe umeshaamua. Ndio kwa maana Joshua alisema, nyinyi mnataka kwenda kwa wababu zenu, mwende, lakini mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Kama ni kufa njaa, mimi namtumikia. Amen. Kumtumikia Bwana, muamuzi wa kumtumikia Bwana, unaweza kuteseka ndoa. Ulikuwa unapata tu mtu anakukatia kisikisi, hata wengine unakataa, wanakufuata, wanapigana, lakini ulipoamua kumtumikia Bwana, hata kwa kutongoza tu ni kwa ndoto, lakini kwa kutembea huyu mchana hivi hakuna mtu. Unajiuliza hata watu, mimi unatafuta hata wa kukuongelesha hakuna. Unajiangalia kwamba mimi ni mbaya ama nini? Hapana. Hapana. Umeshaamua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo usikubali urudi kwa miungu ya kwenu, kwa tabia ya kwenu, kwa mawazo ya kwenu, kumaanisha kwamba baraka ya mwisho ni ndoa, baraka ya mwisho ni pesa, baraka. Lakini mimi ninakwambia wanaokuwa ndani ya Yesu Kristo wana amani tele. Heri ukuwe na amani kuliko Kuwa na ndoa ambayo inakuwa na msukosuko. Heri kuwa na amani kuliko kuwa na pesa ambayo inakukosesha amani. Heri kuwa na amani kuwe na watoto ambayo wanakuumiza. Mama mmoja amekuja kulia, mama mzee kuliko Rosemary, mzee kuliko Rosemary, mzaa watoto 6, wawili wamekufa, wamebaki na watoto watatu, wanne, kijana moja ambaye alikuwa anafanya kazi mzuri, lakini kijana hashirikie mama yake. Mama alilitaya kwa sababu hakuna msaada, akarudi tena anaanza kutumika kama contract. Watoto, huyu analewa, hakuna nyumba, lakini anapenda kulipangia na anataka uze. Mwingine kazi yake ni kuzaa, kuleta. Mama amezaa watoto 5, mama ndio analea. Mwingine ni mlevi, anakula hiyo vitu vya kula vya wasichana. Maana ameanza na shida na anazeka na shida. Sasa uzuri wa watoto ni nini? Hawa ni usitakufa na pressure, kwa sababu umezaa, inatakiwa hata kamoja kakusaidia mali. Amelia ofisi, karibu anguke hapo. Ukiangalia nikaangalia nasema hapana. Mama mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana vitu lakini hawaishi na amani na vitu vyao. Kwa hiyo tamani sana njia uliochagua ya kumtumikia Bwana ina vita kubwa. Usikubali kuchoka kurudi nyuma, unaenda kufungua mlango ingine. Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Chagua leo unamtumikia nani? Si ni hivyo? Wewe umechagua vitu ama umechagua Mungu? Kama Mungu amenipa mimi naviacha. Kama mimi sijaoleka ninaviacha. Bwana tunamtumikia, tunalala njaa, tunasema Mungu asante kwa baraka kubwa umetupa. Hey. Kwa sababu maombi ni mbeko tunayopanda, tunaongoja ifike wakati ya mavuno tutavuna. Hakuna maombi unaweza kupanda bila kuvuna. Ninaomba hata sina chakula, lakini kesho nitavuna. Ninaomba sina mume, ninasema asante Mungu kwa kunibariki na ndoa na sina ndoa. Ni kumaanisha ninaanza kupanda mbeko ya ndoa. Wakati inapofika ninaoleka na mume wa moyo wangu. Amen. Kwa hiyo siache maombi kwa sababu sina ndoa, mimi naviacha. Kwa sababu kuna kale kalikuwa kanakusumbua kako nyumbani bado kanakutumia ma message, unasema nikikaa hapa au hata na hakuna kitu, acha niende nyumbani. Ndio karudi nyumbani. Kale sasa nikakwenda kuchoma mkaa. Amen. Unajua makaa ya hapa kwetu yuko na pesa kuliko ya huko. Huko tenda gunia hapa 200. Gunia 200. Sasa hawachome magunia 10. Anachoma gunia 2, hii ingine anakuja tu anaenda kwa mama Changa, mama Kapima. Jioni amebeba silipasi yake, ameiosha kabisa. Imeangaa. Simo mnajua. Ushago. Silipasi imemeremeta. Ameiosha, ameiweka hapo imekauka. Kanguo kake kazuri, amevaa silipasi yake na simu siku hizi ni digital. Bora alichukua picha aweka kwa mtandao. Na wewe ulipoona unasema kwamba bado hako hai, bado uko. Halo? Kaa, enda hotel, pata 200 yako, kaa, vumilia tu. Siku ingine mule mcustomer ule atakuja, Mungu atakutumia customer kama customer. Shida yako wewe unachanga wote wa customer, unakosa. Amen. Unajikaza tu. Sema kwa jina la Yesu.
Ninafunga malango yote ya kuamua nilivyokuwa naamua kwa njia impendeze Bwana. Ninafunga haya malango kwa jina la Yesu. Kupenda kwako unaweza kuchagua Yesu ili ukuwe msema ukweli. Yoyote anokubali Yesu kumtumikia ni msema ukweli. Kwa sababu Yesu hatuko kwa ajili ya kumbembeleza, Yesu tuko kwa ajili ya kumpresent yeye mwenyewe ajitetee. Ukitumia uongo ni kumaanisha kwamba hawezi. Halo, ninamalizia. Msomi atusomee kitabu ya Matendo ya Mitume 5:24-30. Nimemalizia hapo. Nimefunga na kitabu changu. Vitu 12 milango itakuja kuwauliza zaidi wanafunzi wangu. Aha.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari dogo ni 24 hadi 30.
Yes.
Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao.
Yes. Yes. Yes.
Litakuwaje jambo hilo?
Yes.
Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale waliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakiwafundisha watu.
Wako hekaluni, Aha. Aha.
Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi, wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakapiga kwa mawe.
Aha. Unajua kumkubali kumchagua Jehova atogope chochote. Usiogope njaa, usiogope mambo, usiogope vita. Amen.
Amen.
Usiogope, nimeshamchagua. Huyu ni Petro. Kuna mahali umesimamia ushikapo. Huyu ni Petro. Baada ya kumtumikia Bwana, baada ya kuhubiri Injili, baada ya kuponya watu, wakubwa wakaona, wakasema basi muwashike hao watu. Petro hakubadilisha lugha. Kwa sababu gani? Alimchagua Yesu. Alichagua Yesu. Petro akashikwa, wakashikwa wakaweka gerezani. Malaika wa Mungu akatoka usiku. Watu wamefungwa lakini wametoka gerezani, walinda mlango wamebaki nje, milango imefunga, lakini Petro wametoweka kwa sababu Yesu Kristo ndiye mlango. Aya. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, vile umemchagua Jehova, kilicho chako kilichofunga gerezani kuanzia usiku wa leo, Yesu Kristo ni mlango. Kilicho chako kianze kukufuata, kianze kukufuata, kianze kukufuata, kianze kukufuata, kitoke mahali walifunga, kitoke, kisikie sauti hii, kitoke, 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 kilicho ulichotafuta kwa miaka na shetani amekifunga, kinakufuata, kinakufuata, kinakufuata kwa jina la Yesu, kinaachiliwa, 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 kinaachiliwa kwa jina la Yesu. Shout fire!
Haya,
Sema nimepokea.
nimepokea.
Angalia, Petro wametoka na wanasema kwamba hatukimbii, wanenda tena hekaluni, wanaanza kuhubiri. Sasa wakuhani wamejipanga, wanasema sasa mlete wala watu. Walipoenda wanafika gerezani, wanapata walinzi wako tu wamefunga, wamesimama, wanafungua jela, wanafungua kifunguo tu, wanafungua, wanaingia ndani, wawapate. Wanasema hao watu wametokea wapi? Kwa hiyo mwingine anasema pana, hawa watu mnayotafuta tunawaona tena bado wanahubiri. Gisi walivyowafunga mara ya kwanza si gisi waliwafunga mara ya pili.
Amen.
Vile walivyowafunga mara ya kwanza Si vile watakavyokufunga mara ya pili. Ninakuambia mapito ya kale hautayakumbuka tena. Mapito ya kale hautayakumbuka tena. Yote machungu uliyopitia hautayakumbuka tena. Jaribu uliyopitia hautaipitia tena. Shout a fire.
Fire.
Wakamchukua, wakawaleta na wakasimama. Angalia mtu wa Mungu, tangaza Yesu Kristo wakati wote. Tangaza we Yesu Kristo wakati ya njaa, wakati ya magonjwa, wakati ya shida. Usimwache Yesu wakati magonjwa inakuja, unakimbilia kwa waganga. Wakati shida zinakuja, unakimbilia kwa dunia. Inatakiwa mtangaze Yesu kwa kila aina, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni mfalme, yeye ni mweza yote, ni kamanda wa vita, ni daktari wa kweli, mlinzi mwema, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna wa kulinganisha na yeye, hakuna wa kufananisha na yeye. Mfalme wa wafalme, nabii wa kweli, akinena anatimiza, hayuko kama mwanadamu, akiahidi analeta, anaponena anatimiza.
Amen.
Kuwa na ujasiri ya kutangaza Yesu. Kwa nini unamtumikia Yesu lakini unamupuuza Yesu?
Amen.
Hakuna. Nitamhubiri hata vita ikiinuka, sauti yangu haitashuka. Bado niko hai, ninamhubiri. Si kwa sababu ya vitu, ninamhubiri.
Amen.
Watu wanipende wanikataa, ninahubiri. Unipende unikataa, ninamhubiri. Amen. Petro alikuwa na ujasiri. Mtu wa Mungu, usiogope wale vile wanavyokufuata, na unafika usiku unaanza kujiuliza, na vile nimeomba sana. Amen. Haya, hata nikiomba mimi ninaamini niko kwa pengo, sitatoka kwa pengo. Niko Habakuki, ninakaa kwa pengo, ninaongoja mjumbe niandike, hata ikichelewa ninakuja tu, itatimilika tu, sibanduke, niko pale. Nilichagua kumtumikia Bwana, nilichagua kumtumikia Bwana. Ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu?
Amen.
Sitamwacha huyu Yesu. Sasa nikimwacha utaenda wapi? Nisipomtumikie nienda wapi? Sitamwacha huyu Yesu, si ndivyo?
Amen. Walipowaleta wakawaweka katika baraza.
Wakawaleta.
Kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu
Munyamaze, msihubiri tena huyu mtu wenu huyu.
msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu,
Wakisema nini? Inatupasa tumtii Mungu
kumtii Mungu kuliko wanadamu.
kuliko wanadamu.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu.
Aya, ndio kwa maana Joshua akawaambia kwamba nyinyi mkitaka kuona kuabudu miungu ambayo baba zenu waliabudu, nyinyi mwende, lakini mimi siku tena kwa hiyo miungu. Mimi nimeshauziwa, nimeshabadilika kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yeye pia Petro akajivunia, sitamwacha.
Amen.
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 Ni mtii wanadamu, nimwache Mungu? Never. Ni kumaanisha kwamba mtu wa Mungu tunamtumikia Mungu si kwa mazuri, hata kwa mabaya, si kwa furaha, hata kwa njaa, hata kwa dhiki, hata kwa magonjwa.
Amen.
Mtumikie tu. Unataka kuja nyumba kanisa, wadeni unajipaka sabuni mafuta tu kusema uvangu, wadeni anakuja, odi odi, mama, sasa nimekuongoja sana, sinataka niende nikute na Nileta mzigo ingine. Usidanganye. Kama huna, mwambie mwenzangu sina. Nilichukua, kuna mali nilikuwa nategemea, sijapokea jibu. Enda tu, kwa sababu naenda kanisa. Nikitoka hata kesho nitakuja. Usikuwe na shaka. Ongea ukweli. Wewe unakuja kanisa, mtu amekuja kukudaya, unamwambia ngoja tu. Ngoja tu mimi naenda hapo kuna naye. Unamdanganya kabisa, naenda kuchukua pesa, nitakupitia hapo na uende tu. Unakuja kanisa. Sasa unaanza kuja kanisa, unaangalia anaweza kuingia hapa. Hapa wakuja kudai madeni. Hapa wanakuja kulipiana madeni.
Amen.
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 Inua mkono wako juu. Sema leo, malango yote niliyofungua ninayafunga kwa jina la Yesu.
Leo malango yote niliyofungua ninayafunga kwa jina la Yesu.
Aha.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Kamti. Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Nimemaliza. Ni nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa? Nimemaliza vitu milango 12 ambavyo inaokuwa wazi Mungu anaweza kupitia ama shetani. Kuna milango ambayo sisi tulifungua, tuliikuta, na kuna milango ambayo sisi wenyewe tumefungua. Kwa hiyo uchunguze tu uone milango uliyokuta iko wazi na ile wewe uliosababisha iko wazi. Ukiifunga tu, ninakwambia ukweli, Mungu anakuonekania. Amen. Ukiifunga tu, Mungu anakuonekania. Kuna dada moja alikuja kuniambia juzi ya kwamba, papa, mimi sijawahi kutoa chekumi. Hajawahi. Lakini Jumapili alijaribu kutoa. Alipotoa akaenda, wale walikuwa na madeni ambayo walikuwa wanamsumbua wakaanza kulipa. Anasikia huyu ametuma pesa, huyu ametuma pesa, papa wamelipa pesa. Kwa sababu gani? Ni kumaanisha amekuja kuelewa inatakiwa afungue mlango kwa madhabahu ya Mungu ili Mungu amupiganie, kwa sababu kuna watu wana pesa lakini shetani akishafunga moyo yao hawezi kukulipa. Amen. Lakini kuna mwingine ambaye anaipata tu 3,000 na we unamdai 1,000, anasema nimlipe kwanza. Anakulipa, anakosa amani. Akisha kukutumia ndio anakumbuka kusema ningemlipa hata 500. Lakini hakuna shida, si yeye ni dada mzuri. Kwa sababu gani? Madhabahu inaongea. Ya pili, unapotoa utoe kamili. Ninazidi kuwafunza hivi, ukiona kwamba ile uko nayo si chekumi, usitoe. Amen. Ninakufunza ukweli, usitoe. Chukua hiyo, andika hata tendo la shukurani kuliko uombewe kama chekumi, kwa sababu ninapokuombea chekumi ninaongea na matamshi ya neno la Mungu, miandiko yako inasema. Kwa hiyo ninapotaja miandiko na kile umefanya aiende sawa, hautabarikiwa. Toa kamili. Hatuna lazima hata Jumapili wasipotoa chekumi hakuna shida, lakini inatakiwa mtu afanye kitu katika ujuaji, anajua kila anachofanya, kwa sababu tendo yoyote unaofanya unafungua mlango. Ili uandika tendo la shukrani. Amen. Niko sawa? Kuna watu hapa watu wake kamili, anachukua tu basha, anakuja tu kuombe. Wewe unafikiria kuombea mambo kila siku ndio utakufanya nini? Utabarikiwa? Hapana. Mungu anaangalia ukamilifu wako. Kuna wengine wanatoaka kwa wiki, siwawekeaka mkono. Wengine wanatuma kwa simu. Lakini ukiona vile matokeo yanayokuja, kwa sababu anatoa kamili. Okay, shika sadaka yako kuja umtolee Jehova.
Unajua kuna wizi, waizi si wanajijua. Jumapili waizi wote watalipa madeni yao. Eh? Si kuna waizi? Yeah. Ah? Nimependa wale wamesema tuko. Mungu amewaona akupa pesa mingi vile wewe umetambua kwamba wewe ni mwizi. Wale wanajificha Mungu anawaona. Hiyo ni siri kubwa watu wa Mungu. Ukitaka kubarikiwa pesa, toa. Ukitaka wokovu mbinguni, tembee muoga wa Mungu. Kutoa hakutakuingiza mbinguni. Kutoa itafungua madirisha ya mbingu. Ni kumaanisha ni baraka.